Na hivi kuingia kule kwao. Ukitoka huko sasa ndio tunapanga mambo ya harusi sasa, ya ndoa.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa maana ndoa ni mpango wa Mungu. Sikia. Gelegele na shangwe leo tunasema hongera kwa maharusi sitani ya Edeni.
Ngoja, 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 ngoja. Jamani, sijui kama mnasikia hii shuhuda. Yaani Mungu amewabariki, wamekuwa na amani, akapeana, Mungu akawapatia kazi, mpaka sasa imefika wakati, amen. Bwana naye amebarikiwa mpaka ametoa mahara ya kwamba anaenda kutoa mahari. Hii madhabahu itatolewa mahari hata kama walisema kwenu hawatawahi kuja mwanaume. Utatolewa mahari. Utatolewa mahari, utatolewa. Utatolewa. Utalipiwa mahari. Sasa umekuja na nini na nini nasema? Wanakuonea wivu hao. Wamekuzimia mic.
Nimekuja na keki, hiyo ni ishara tu, na pete na pia keki ya mchungaji.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa maana ndoa ni mpango wa Mungu. Sikia. Gelegele na shangwe leo tunasema hongera kwa maharusi sitani ya Edeni, Adamu kapewa mke, mke mwema anatoka kwa Bwana.
Ngoja, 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 ngoja. Maombi Bwana. Yesu Bwana. Hii ni kali. Hii ni kali. Yaani uombe mpaka uletewe keki. Wote waliomba mpaka ukaletewa keki. Yaani hata wakusahau, maanake wanajua yote yaliyotendeka ni kwa sababu ya huyu mchungaji. Yaani hawakusahau. Unashangaa unapata bibi mzuri alafu mnapendana mpaka mnanunulia pete. Pete ba. Pete. Wewe yako iliitupa sababu ya hasira. Mimi nakwambia ukivalishwa hapa hakuna mtu atakayevua hata kama ni mganga.
Alichokiunganisha Mungu
Hii ya leo imeweza hii. Inakwambia huku kujiunganisha na madhabahu leo kuna tofauti yake. Hebu hiyo keki imewekwa wapi? Tunataka kuiona. Naweza kuwa ni uongo. Amen. Hebu chukua hii meza uiweke hapa tuone hiyo keki. Nawafunganisha saa hii hata kama ni wanapete, hii nawafunganisha saa hii. Chukua maji weke pale utawachanganya na hiyo mingine. Tuwekee hiyo keki yao, alafu na hiyo yangu ni hapa niibariki. Leteni hapa. Mbona mnanung'unika mnataka kuzima huko? Leta, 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 leta. Yesu.
Tunasema hongera kwa bustani ya Edeni, Adamu kapewa mke, mke mwema anatoka kwa Bwana.
Haya, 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 ngoja, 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 ngoja. Ninaomba sisi sote turudi kwa viti vyetu. Sote turudi kwa viti, wote turudi kwa viti. Haya, turudi kwa viti, turudi kwa viti. Usiguse kitu hapo, muondoe, ondoeni sasa. Ondokeni, ondokeni. Unacheza na madhabahu ya Yerusalemu. Nakwambia kuna mchawi atakufa hata kama yuko hapa. Jamani yako wapi? Aanze kutayarisha hiyo. Jamani, hebu nenda kwa mzee wa mtaa kama kuna mchawi hapa tukaripoti. Amen. Nimesema mrudi huko makamera bana. Kamera bwana. Hii ni kamera ama wataka hii keki? Sasa hii nayo ni majani ama ni keki tupu? Ni harusi kweli. Mimi naingia hapo msituni. Haya. Hebu tukae kwanza, nataka watu wapate nafasi. Hebu kaeni huko kwanza, mtatuchukua kamera jamani. Unaweza chukua kamera hata kama umekaa. Kwani hiyo simu yako ni mbovu? Ama ni kabambe unachukua nako kamera? Mwanangu, simu yako umepeana nani inachukua kamera? Oh. Haya. Wewe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba sio harusi ni shamra shamra ya kwamba unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu. Ni mawingu jamani, eh? Jamani ni mawingu eh? Kabisa. Yaani anataka kujiweka wazi ya kwamba sitaki kuwa mwizi. Nataka niambie kanisa na si kanisa tu waone furaha yangu ya kwamba Mungu amenibariki na mwanamke, na mbali na hiyo nitanunua keki inayofanana na yeye mwenyewe. Maana ina maua maua kama yeye mwenyewe. So alipata mume wake hapa hapa kanisani. Alimwomba Mungu akamjibia. Amepata mwanamume pole, naye akapata mwanamke mrembo. Kuna jamaa pale namuona. Anasema kia Mungu nilisheki wewe. Yaani hata sijui uliangukia bahati gani. Kwani hii kanisa sasa mimi nitaomba na mimi? Nitafanya bidii. Wakikuuliza ulifanya bidii gani mpaka ukampata Raheli, mwambie bidii yangu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nimeletewa pete mbili. Hawa najua kuchagua. Hebu iweke kwa nani karibu wewe. Ni nzuri sana. Mtu akikwambia huna ndoa, mimi ninakwambia uko na ndoa. Uko na ndoa sana, kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu. Hiyo roho iliyofanya uliobeba imani mpaka ukasema wacha nichukulie pete mke wangu na mume wangu, basi nikiunganisha hapa hata kuwe na mapepo milioni 10 kama vile neno limesema hawatakuweza, kwa sababu kilichounganishwa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukitenganisha. Ni ishara ya kwamba Mungu amekupigania kwa hii madhabahu na atakutetea kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi kwa sababu hiyo, wacha niziombee pete hizi zinapoingia katika hizo vidole. Amen. Ziwe ishara ya upendo, amani na uvumilivu na kwa kila jambo. Bwana Yesu, ninakabidhi pete hizi ambazo ni ishara ya kwamba Raheli amepata Bwana Na Shedi amepata bibi. Unapo Baba valishana katika madhabahu haya, Bwana wangu, mbingu zikafunguke za amani, hata watamani kuigwa na wengi katika ndoa yao. Ndoa hii ikawe ndoa ya kitajiri iliyojaa furaha na amani, uaminifu Bwana na maelewano. Bwana asikize bibi na bibi asikize Bwana, wakawe kitu kimoja, kama vile tutakavyokwenda kuwaunganisha kupitia pete hizi hapa Baba, kwa maana nimeziombea. Yeyote atakayeziangalia na macho mabaya, Bwana Yesu akashindwe, akashindwe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Wacha niziondoe hapa kwa. Amen. Kwani hakuna mtu atakuwashikilia pete? Wana wivu wa watu wa hapa. Situtokezee mrembo mmoja tu. Eh? Wakuja kusimama na ishara na wewe uolewe. Yule mrembo anataka kuolewa, wewe unataka kuolewa? Eh? Amen. Haya, hatuwataki wana wivu. Eh? Hatuwataki wana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi simama pale ukazishikilie. Wewe unataka kusimama karibu na mimi na wewe. Mbona mmecheka sana? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hizi pete ni ishara ya nini? Sasa wale ambao wanataka kupiga picha unaweza piga picha. Amen. Haleluya.
Sombo, usike simu vile bana santi.
Amen. Haya, pigeni picha tu kwa ufupi kidogo. Sasa Bwana Shedi, wewe ndio utakayeanza kumvalisha mke wako na Raheli utamalizia ukimvalisha mume wako. Shedi, kuna kiapo utakachokiapa hata kama si harusi, lakini hivyo hivyo utarejelea yale maneno utasema nyuma yangu kwa ajili tu jamani, mtaniangushia keki. Hii ni ishara kwamba mnanionea wivu, sasa mnaenda nikale, nitaikula.
Wewe, mwambie mwenye simu utamtumia kaka yetu.
Uzuri kwa nyumba yangu hakuji watu, ni peke yangu. Hata wewe Joshua nitamwambia leo. Amen. Wengine wanaangusha viti. Amen. Basi tunampea Shedi pete. Amen. Tunampea Shedi pete amuvalishe mke wako. Hebu chukua pete ya mke wako hapo. Kama hauijui shauri yako. Ukikosea tunakupesa faini. Amen. Unajua kidole cha pete? Kama ni kweli unataka ndoa. Ametayarisha. Kuna wengine wanalia. Mungu atie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia hivi. Wewe simama hivi. Sasa mngechukua video nzuri na picha pia. Haya. Unajua kushika. Yaani jamaa na haraka anaona ni kama atamponyoka. Unajua ishara ya pete ni nini mwanangu?
Ni ishara ya kuwa uko na mwenyewe na umeolewa. Lakini ni kionjo tu, lakini yenyewe inakuja.
Amen. Basi wacha Bwana Shedi mshikilie tu mkono, usimvalishe. Mimi nitaongea, alafu ndio ukimalizia nikisema amen unaisindikiza chini kabisa. Ni sawa? Haya, shikilia. Inua mkono wako huo ambao umeshikilia pete, songeza karibu. Songeza karibu kabisa. Hapo hapo. Hapo. Si ngoja nimalize. Mwingine anasema Mungu wangu, yaani Raila ananiacha tu hivi. Kuna mtu anataka kupika hii.
Wangapi wanataka kupiga? Wewe nitokezee tu, mimi mwenyewe nitakuwa askari sasa hivi. Moja, hata moja. Sasa wacha tuamini na Shedi utarudilia yale maneno nitakayosema. Sema mimi Shedi. Mwekeni maiki. Nimekwambia unaonewa wivu. Yaani hata mwanaume akuja kushikilia maiki, kuja hapa. Wewe wapete mwingine wa kike rudi huku utampea huyu. Mweke vizuri, mwekee kama unampenda. Mimi Shedi
Mimi Shedi
ninamuoa
nimemuoa Raheli kuwa mke wangu.
Raheli kuwa mke wangu.
Kwa kweli pete hii ni ishara ya upendo na uaminifu katika uhusiano wetu Wa ndoa.
Pete hii ni ishara ya upendo na uaminifu katika uhusiano wetu wa ndoa. Kuanzia sasa, mimi na Raheli ni bibi na bwana.
Kuanzia sasa, mimi na Raheli Ni bibi na bwana.
Nitamtunza Raheli katika maisha yangu yote, katika shida, dhiki, njaa na raha.
Nitamtunza Raheli katika maisha yangu yote, katika shida, dhiki, njaa Na raha.
Ee Mungu, unisaidie.
Ee Mungu, Unisaidie.
Amen. Pigia Yesu makofi. Safi sana. Ah, baba ya ndoa, ya ndoa.
Ya mama, hebu tu.
Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Wacha tuje kwa bibi. Aha. Shikilia mkono kama mwenzako alivyokushikilia. Kisha tu kidole cha pete babangu. Sogeza kabisa hiyo. Kabisa. Sawa. Unaona huko ama muonuke? Onukeni basi. Waona sasa? Mimi Raheli nimeamua kuwa mke wa Shedi katika maisha yangu yote.
Mimi Raheli nimeamua kuwa mke wa Shedi katika maisha yangu yote.
Nitampenda Shedi pamoja na familia yake, kuwa mke wangu, kuwa mume wangu nitakayemlea, nitakayemtunza, nitakayemheshimu.
Nitampenda Shedi pamoja na familia yake, kuwa mume wangu nitakayemlea, nitakayemtunza, nitakayemheshimu.
Sitamwacha mpaka kifo kitutenganishe.
Sitamwacha mpaka kifo kitutenganishe.
Katika shida na raha nitakuwa naye.
Katika shida na raha nitakuwa naye.
Ee Mungu, utusaidie.
Ee Mungu, tusaidie.
Haya. Hapo hapo. Safi sana. Wameua hawa bwana.
Ya mama, hebu tu.
Haya, ngoja, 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 ngoja. Haya, tusonge nyuma sasa, wengine wanataka kuona. Amen. Sasa hii keki yangu naona itatamukiwa mabaya.
Hebu nitoke.
Frida, hebu njoo ukunje hii, ukuje hii. Hii keki naona kuna wengine wamepanua midomo hapa na inakuwa ni nafasi. Ukunje vizuri pia wewe usiumize. Naona Lucy hapo anataka kuja mbio. Haya, amen. Sasa, amen. Haleluya. Sasa wewe shika hii. Watolee maua. Umeosha mikono eh. Hebu nenda ukaoshe mkono alafu uje. Acha kutupa aibu. Amen. Hata sijui Frida naye ameosha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni raha yake. Ameenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si Mungu wa Yerusalemu anaonekana. Sasa wewe ukipatana na mtu akikwambia Yerusalemu hakuna Mungu, Unaona huyu mtu ni mbea sana. Sasa toa hii maua hii. Yatoa hii maua. Toa hii maua. Yatoa. Pole pole. Sio wivu. Eh. Baada ama itilia wewe baada ya ndoa ama wewe nawe hutaki ndoa. Yesu. Ah. Ishara hiyo.
Ila mama, hebu tuongee kidogo. Umepata mchumba na nataka nione.
Hey.
Je, ni ng'ombe ngapi utadai? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende. Na mkoti wa mjomba tutanunua, karanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose. Mungu nataka watu wote wawepo.
Huyu ni jamaa huyu.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Sio
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Haya, wacha wacha. Shida anashindwa kusimama.
Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa.
Hili ni gauni. Haya, haya, ngoja, ngoja, ngoja. Baba, tunaibariki keki hii, tunaileta mbele zako, ishara ya upendo na shukurani katika kanisa hili ambalo Bwana, hii madhabahu imekuwa imepigania kwake, imekuwa nguzo na ngao. Wamemuona Mungu kupitia hii madhabahu na wakasema watakuja kulishana keki kwa hiyo madhabahu, na ni ishara ya kwamba baba yangu Masia wenyewe wamesema ya kwamba mipango ya harusi kubwa iko njiani, lakini hii tu ni kwamba wamevalishana pete kwa kuonyesha ishara ya kwamba Shedi amepata bibi na Raheli amepata bwana, na wamefurahi sana na sisi tumefurahi sana. Wacha sasa Baba, tunapoenda kukata keki hii ikawe ya upendo, amani na furaha, kwa sababu Mwokozi wangu wanaenda kulishana sasa. Wanapolishana wasilishane hapa tu, bali hata kwa nyumbani zao wakawe watu wa kulishana na kupendana, maana hiyo ndoa ikabarikiwe na ikawe na amani. Takapokata keki hii Baba, kwa ajili ya upendo, upendo ukazidi Baba na ukazidi kunawiri, katika jina la Yesu Bwana tumeiombea na kuamini. Amen. Ah, weka kanani sasa, weka kanyimbo, shika mkono, saidia kukata. Ah, kata keki tule. Ah, kata keki tule.
Ila mama, hebu tuongee kidogo. Umepata mchumba na nataka nione.
Yesu.
Je, ni ng'ombe ngapi utadai?
Ah, mbio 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 mbio.
Mwambie mjomba ajiandae.
Ah, haya haya.
Baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, fedha.
Haya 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 haya. Amen. Amen. Sasa wamekata keki bado wali. Nakwambia mimi nitako hata ukipata mzee usinifiche. Hata akawa ni babu aje na wanakupenda. Wewe usimfiche mume wako. Mlete, ni furaha sana kwa Mungu. Unanielewa watoto wangu? Sasa angalia, unaangalia mwenzako akilishwa keki. Ah. Ah. Hebu shikaneni kidogo na nani? Tucheze cheze huko kwa nyimbo kidogo.
Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby.
Hey, hey.
Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge, ni baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa
Amulishe pete, amulishe keki, alafu Raheli naye amulishe keki. So Shedi utaidunga ukipeleka mdomoni, usimwachie hivi hivi, nenda na Mungu. Sawa. Haya. Ehe. Haya, endelea na kamziki baba. Endelea na kamziki.
Ate alete na zawadi, na marafiki watakuja tena watapendeza, wakinishangilia mimi.
Wewe.
Baada ya ndoa,
Leo imepigwa vizuri kweli. Ah. Hapo hapo.
baada ya
Ingize yote hiyo.
ndoa,
Bado ipige yote hizo.
baada ya ndoa, maelewano. Tumeshaongea na sisi tusigombane,
Wewe, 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 wewe.
tani tucheke kidogo, tubebishane,
Haya, haya, endelea, endelea.
penzi ukiwa safari mtakumisi.
Wapi makofi na shangwe na vigelegele? Hapo hapo, hapo hapo. Mpaka ishe.
Na switi tusigombane,
Hey, hey, hey.
turinge turinge kidogo, tubebishane, penzi ukiwa safari mtakumisi.
Ah.
Ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Safi sana. Haya, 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 haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali pa kulishwa keki, unajua ni ishara kwamba ni mwisho mwisho. Amen. Nilikwambia mwanangu, using'ang'ane, nataka Bwana, nataka Bwana. Ah, tulia, succeed na Mungu. Utaletewa anayekufaa, atakayekujali, atakayekuthamini. Lakini ukiwashwa, utaenda kutafuta Bwana kwa sababu unawashwa. Utapata wa kukukuna. Au utapata wa kukubembeleza? Utapata wa kukukuna. Na unajua mwenye kukuna mwingine ana makucha, atakukuna mpaka bambue ngozi. So ngojea wakati wako. Eh? Baada ya ndoa, unajua baada ya ndoa ni nini? Maelewano. Kumbe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa watoto wangu, amen, wamemaliza hatima yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo keki nyingine, amen. Hiyo wataigawanya katikati, amen. Wengine watapea watoto, nyingine wataenda nayo nyumbani, lazima kalishane kule pia. Amen. Si ni sawa ama wala kusema ni hivyo hivyo. Baada ya ndoa. Sasa mimi nitalishwa na nani? Shedi nilishe. Mimi nimekuoa wewe. Haya, wacha nilishwe na Shedi. Sasa si kwani nisemeiombea? Kwani nitakaa bila kujua utamu wake? Hebu nione maombi yangu kama yalifanya kazi kweli. Ikiwa keki ni tamu, harusi itakuwa nzuri zaidi. Sitaki kubwa wewe. Ni babako wa kiroho hapa. Hii ni ishara ya kwamba maombi. Haya. Wewe unataka kunilisha. Wewe. Haya. Usisikie vibaya, mimi ni pastor.
Ate alete na zawadi, na marafiki watakuja.
Haya, pigeni picha ya mwisho mwisho. Mdomo una keki? Sasa itakuwaje? Amen.